Wakili huwa tunasherehekea siku ya kuwa wakili duniani. Na sababu kubwa ya sisi kusherehekea siku hii ni kazi ambayo tumekuwa tunaifanya katika jamii, na tunaamini kabisa kuwa wakili au mwanasheria kuna imani kubwa sana kwa jamii, lakini pia sisi ni muhimili muhimu sana kwenye maendeleo yoyote ya jamii yoyote. Na umuhimu huo unakuja kwa sababu moja kuu, kwamba wanadamu wote tunazaliwa sawa na kila mwanadamu anastahili nafasi sawa ya kupata haki kisheria. Sasa wenye utaalamu na masuala ya sheria ni wanasheria wenyewe au mawakili. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa kwa nini tunasherehekea siku hii ya mawakili au wanasheria tarehe 3 kila Disemba.
Habari, kwa majina naitwa Salha Yusuf Rashid, ni wakili lakini pia ni memba wa Tanganyika Law Society. Leo tarehe 3 Disemba tunasherekea siku ya mawakili duniani ambayo inaadhimishwa na kusherekewa katika mataifa tofauti duniani kote. Katika siku hii, mbali na kujivunia sisi kama mawakili kwa kazi tunazozifanya kusaidia serikali, jamii na clients wetu,
Wakili unaweza ukasema ana wajibu kuu tano, lakini zinaweza zikawa nyingi. Hizi ni zile ambazo mimi nazikumbuka haraka haraka na nafikiri ndo za msingi. Wajibu wa kwanza wa wakili katika jamii yoyote ni kuhakikisha kwamba anaisaidia serikali yake au bunge lake au chombo chochote kinachotunga sheria kwenye nchi hiyo kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa ni zinazofaa kwa ustawi wa watu au jamii husika. Yaani kwa maana ya kwamba ni sheria ambazo ni nzuri, ambazo zitapelekea kuwa na maendeleo kwenye jamii husika. Lakini wajibu wa pili au umuhimu wa pili wa wakili katika jamii yoyote ni kuhakikisha kwamba wakili anahakikisha kuna uwepo au kulindwa kwa heshima na uhuru wa watu kwenye jamii hiyo. Wajibu wa tatu au umuhimu wa tatu wa wakili au mwanasheria kwenye jamii yoyote ni kulinda haki za msingi na za binadamu na kuhakikisha kwamba katiba ya nchi inaheshimiwa au inafuatwa kama ilivyoandikwa. Jambo la nne ambalo ni wajibu wa mawakili au mwanasheria katika jamii yoyote ni kuisaidia hiyo jamii kutatua migogoro inayopatikana kwenye jamii hiyo kwa amani. Na hili tunasema hivyo ili kuhakikisha kwamba tunadumisha ile amani ya jamii husika. Lakini hatuishii tu kudumisha amani ya jamii hiyo. Tunajua kabisa utatuzi wa migogoro ambao unafanyika kwa amani utapelekea kukuza uchumi wa taifa hilo au jamii hiyo kwa ujumla. Lakini pia mzunguko wa fedha utakuwa mzuri tu pale ambapo kunakuwa kuna amani kwenye hiyo jamii na watu wanaweza kufanya shughuli zao kwa amani kabisa. Lakini pia kwenye masuala ya uvumbuzi, na hapa tunaangalia zile hakimiliki zaidi. Ukiangalia huo upande pia mwanasheria anahusika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni role kubwa sana ya mwanasheria ambayo yote hiyo ukijumlisha inaweza kusaidia kukuza uchumi wa jamii husika na wa nchi husika. Jambo la tano ambalo mimi nafikiri ni kubwa kama wajibu au umuhimu wa mwanasheria katika jamii yoyote ni kusaidia sasa zile jamii ambazo ni maskini ili ziweze kupata haki zao za msingi. Na hii tunafanya kwa kujitolea, kwa maana ya kwamba baada ya kuwa wakili kuna zile shughuli ambazo unazifanya Ili uweze kulipwa, kwa sababu lazima ulipwe ili uweze na wewe kuishi. Lakini kuna wakati ambapo tuna wajibu wa kufanya shughuli, baadhi ya shughuli fulani fulani, kama kurudisha kwa jamii yale yote ambayo sisi tunayapata kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo kwa kupitia msaada wa kisheria sasa, kuna shughuli ambazo zinakuwa zinafanyika na wakili ana wajibu wa kufanya hivyo kila mwaka kwenye ratiba zake ili kurudisha kwa jamii, kwa hasa hasa kwa zile jamii ambazo ni maskini, ambazo haziwezi kuweza kugharamia zile gharama za wakili katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri hayo ndio maeneo makuu matano ambayo yanatufanya sisi kama mawakili, kama wanasheria kuwa watu muhimu sana kwenye jamii, na tunajivunia kwamba tunafanya kazi hii kwa weledi kabisa na tunaisaidia jamii yetu kuhakikisha kwamba inakuwa, lakini pia inaendesha shughuli zake kwa amani.
Najivunia kuwa wakili kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa na ndoto ya kuja kuifanya, lakini pia ni kusaidia jamii ya watu wanaojiweza, lakini pia na watu ambao hawana uwezo wa kujiwakilisha mahakamani.
Lakini pia tunajivunia kwamba tumekuwa tunafanya kazi na serikali kuisaidia kwenye masuala yote ambayo yanahusiana na sheria, kwa sababu sisi ni wataalamu wa sheria. Lakini pia tunajivunia kwamba tunafanya kazi na bunge katika masuala yote ya kutunga sheria, wanapohitaji msaada wetu kutafsiri baadhi ya sheria, lakini kutoa utaalamu wetu kwenye masuala ya sheria, tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini pia tunafurahi kwamba mahakama haiwezi ikaendeshwa bila kuwepo wakili, ili kuisaidia kufikia uamuzi ambao ni wa haki, lakini pia ambao unafuata misingi ya sheria.
Pia tungependa kuzungumza baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia katika ufanyaji kazi wetu. Tazungumza changamoto hizi katika kundi la mawakili wachanga kama wanavyojulikana kama young lawyers, ambapo hizi changamoto wanazipata tu mara baada ya wao kuapishwa na kuwa mawakili. Changamoto ya kwanza, shuleni tunafundishwa legal skills, especially kule law school. Tunafundishwa legal skills na wengi tunatoka shuleni tukiwa na hizo legal skills. Changamoto kubwa ni kuibadilisha ile skill ulionayo kuwa pesa sasa. Jinsi ya kufanya business development, upate clients na kuretain our clients. Kwa hiyo tunapata changamoto sana, kwanza kwa kupata mentors ambao wataweza kutufundisha jinsi ya kwanza kuwatafuta hao clients, kitu ambacho hatufundishwi shuleni, lakini pia kuwa retain hao clients. Kuna baadhi ya mawakili wachache wanapata nafasi hiyo ya kuwa mentored na mawakili wazoefu, seniors ambao wako vizuri sana. Lakini group kubwa, kwa sababu tuna graduate wengi kwa wakati mmoja, linapata changamoto hiyo ya kukosa hao mentors ambao wanaweza kuwasaidia kupata sasa faida ya kile kitu ambacho wamekisomea. Hii ni kwa sababu kwanza hakuna mentoring programs ambazo ziko in place, zimewekwa either na taasisi au na serikali yetu yenyewe. Changamoto nyingine ambayo tunaipitia sisi kama mawakili wadogo, young lawyers, ni swala zima la teknolojia. Kama tunavyoona sasa hivi dunia inaenda, teknolojia inakuwa sana na kila kitu kinafanyika kwa ukubwa wa teknolojia. Lakini tunapata changamoto hasa kwa wale wachache, sijui kama ni wachache au ni wengi, ambao inakuwa ni ngumu kwao kukimbizana na ile teknolojia. Tumeona siku hizi law firms kubwa zina build their clients kwa kutumia systems. Teknolojia tu licha ya kuto kuitumia, lakini pia ni expensive. Kwa hiyo hii pia ni changamoto kwa hao watu. Hizo softwares ni expensive na inakuwa ni vigumu kwa hao young lawyers kuzipata.
Ila pia the systems siku hizi ni nyingi, ni zinaenda kwa teknolojia. Tunafanya applications zetu kwa kutumia systems, kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo usipokuwa sharp kufatisha ile teknolojia inavyoenda, ni changamoto pia katika ufanyaji kazi wako. Kitu kingine kigumu na ambacho ni changamoto naweza kusema ni regulations ambazo ziko in place katika ufanyaji kazi wote wa uwakili. Tuna taxes, mawakili wamekuwa wakizungumzia sana kuhusu burden ya tax. I'm not going to be in detail about that one. Lakini pia kuna so many regulations katika utendaji kazi wa mawakili. Hivyo basi, siwezi kuzungumza changamoto zote hapa. Changamoto ni nyingi na wengi tunazifahamu.
Changamoto katika tasnia yetu, kwanza kabisa kuna baadhi ya watu ambao wanajiweka katika hali ya kusema kwamba wao ni mawakili na wanatoa hizo huduma. Kiuhalisia hawana hivyo vigezo. Kwa unakuta wanafanya kazi za mawakili ili hali hawana huo ujuzi, na matokeo yake ni kwamba mteja anamtrust na kumpatia pesa ili aweze kumwakilisha, na huyo mtu mwisho wa siku anachikichia, haonekani tena, mteja anabaki kuhangaika. Wakati huo kesi imefutwa na hajui wapi ataanzia. Kitu cha pili ni mihuri yetu ambayo inakuwa katika baadhi ya taasisi wanakuwa hawaipokei, wanasema kwamba iende kuchukuliwa mihuri ya taasisi fulani. Hiyo ni changamoto, lakini nafikiria inafanyiwa kazi na ufumbuzi utapatikana very soon. Kuna baadhi ya taasisi ambazo tayari zimeshaonyesha ku recognize au kutambua mihuri hii.
Lakini ukienda pia hata kwenye jamii yenyewe, sasa hivi kumekuwa sasa, tukiongelea Tanzania, kumekuwa na mwamko mkubwa sana, watu wameanza kuelewa umuhimu wa kuwa na wakili, lakini umuhimu pia wa kumtumia wakili, hata kama sio yule ambaye utakuwa naye kwa maana ya kila siku kuwa naye, lakini hata ile mara moja kuna kitu chako unataka kufanya shughuli yako, lakini inahitaji wakili. Watu wameanza kuona umuhimu huo kwa sababu bila kufanya hivyo inawezekana kabisa ikatokea akapata matatizo au migogoro fulani fulani. Kama hatakuwa na wakili inawezekana asipate akili yake ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwa leo, kwa sababu ni siku yetu sisi mawakili, ni tarehe 3 ya Disemba, tunasherehekea siku yetu na tunajivunia kile ambacho tunakifanya na tunaendelea kuiasa jamii kwamba itutumie kwenye masuala yote ambayo yanahusiana na sheria. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Karibuni sana.
Lakini sisi kama mawakili na mawakili wachanga, young lawyers, inabidi tujitahidi sana kuendana kwanza na teknolojia, lakini pili kujifunza zaidi. Vitu vinatokea, sheria zinabadilika, put yourself into debt. Ujue dunia inakwendaje, ujue mambo yanavyokwenda. Hii itakusaidia kufanya kazi zako vizuri. Lakini pia engage na jitahidi kusocialize au kuengage na watu wengi zaidi. Hii itakusaidia kupata kazi, lakini pia tusiwe wavivu na tuchape kazi. Happy Advocates Day. Asanteni sana.
Katika siku yetu napenda kuwasihi wenzangu watambue na wafurahie taaluma yetu ili iweze kukua na kuheshimika.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.